بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، tunaendelea mhadhara wetu kwenye unwani inayosema غزوة حنين دروس وعبر. لقد نصركم الله في مواطن كثيرة ويوم حنين إذ أعجبتكم كثرتكم فلم تغن عنكم شيئا وضاقت عليكم الأرض بما رحبت ثم وليتم مدبرين ثم أنزل الله سكينته على رسوله وعلى المؤمنين وأنزل جنودا لم تروها وعذب الذين كفروا ذلك جزاء الكافرين. Aya hizi zimetupa sura ya ujumla juu ya tukio hili kubwa la Hunain, akiwakumbusha Allah subhanahu wa ta'ala ibadahu almu'minin juu ya yale yaliyojiri kwa waumini waliotutangulia. Walillahi alhamdu, sisi Waislamu hatuna kukatikiwa na watangulizi wetu, halijazibwa jambo lao, jambo lao liko wazi, kwa sababu Qur'ani inaeleza habari zao kama ilivyotangulia kueleza, Sunna fanua mambo yao, na tarikhi na historia na sira sahihi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam imetuelezea habari za wakati uliopita. Bila shaka kuna malengo mengi katika hilo. Miongoni mwa hayo ni kupata ilmu juu ya mambo yanapopelekwa, kupata taslia, kujiliwaza juu ya matatizo yanayokusibu na changamoto mbalimbali, lakini kupata mfano mzuri katika kuyaendea mambo. Na hii ndio ukiangalia ndio mihwar na ndio muhimili wa kutajwa visa ndani ya Qur'ani na kadhalika katika Sunna, na ulama kuvipokea na kuvitaja visa hivi, ndani yake kuna ibar, kuna durus. Laqad kana fi qasasihim ibratun liulil albab, hakika kunapatikana katika visa vyao mazingatio kwa watu wenye akili. Haina maana kwamba basi ikawa dawa yetu sisi imejengwa kwa visa na habari za kuundaunda na mambo ya uongo uongo, ikawa mzunguko wake wote mtu akizunguka ni visa visa na la, si hivyo. Lakini vipo visa vya kweli ima ndani ya Qur'an au katika Sunna, tarikhi ya Kiislamu, sira ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ambavyo vina mazingatio ndani yake. Miongoni mwa visa hivyo na habari hizo ni habari za Hunain. Tutasahihisha kidogo baadhi ya yaliyotangulia. Kwa mfano, jina, tumetaja jina la Ibn al-Harith, jina lake ni Abu Sufyan ibn al-Harith, Abu Sufyan ibn al-Harith ambaye ni ibn ammi wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hii ni sehemu ya kwanza. Sehemu nyingine, idadi ya waliobaki na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam wametajwa. Ibn Sa'd amewataja takriban watu 10. Nimesema adad al-asabi au aqal, baadhi ya wanachuoni waelezea, lakini riwaya ilikuwa sawa sawa ni takriban watu 10, ikiwemo al-Abbas, Abu Sufyan ibn al-Harith, Ali ibn Abi Talib, Abu Bakr as-Siddiq, Umar al-Faruq, Qutham ibn al-Abbas, Al-Fadl ibn al-Abbas, Ayman ibn Ummi Ayman na wengine wafika takriban watu 10 walibaki na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kipindi kile kigumu watu walipokuwa na kule Taif. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwafanyia hisar watu wa kabila la Thaqif kwa takriban siku 40. Nisema siku 20 hapa, lakini ni takriban siku 40 hisar aliwazingira, kisha mwisho akaondoka. Lakini ule utaratibu tuliotaja, alipowaambia masahaba zake, kesho tuondokeni turudi Makka, wa Rasulullah wakaomba, wakajaribu kuifungua. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiwapiga kwa makombora. Makombora wakati huo ilikuwa wakitumia benjaniq tero, ilikuwa wakiseti ile miti vizuri, inawekwa vizuri kama mitego hivi, alafu utafuta jiwe kama la kilo 50, 70 au 100 mpaka 200, linawekwa katika mtego ule, alafu inafanya namna linafyatuliwa, linaruka kama bomu, kwenda kuvunja vibanda vya udongo. Kwa hiyo inaweza kurushwa hadi 20, 30 kwa wakati mmoja, qanabil kwa wakati wetu sasa. Kwa walikuwa wakiwapiga kwa minjaniq, lakini hawakutaka, hawakukubali, yani ngome yao ilikuwa madhubuti, ilikuwa imara. Masahaba walipoomba wakajaribu, wakajeruhiwa wengi. Walipoambiwa sasa basi kesho tunaondoka Akaitikia kusema sawa. Mtume sallallahu alaihi wasallam akatabasamu kwa hiyo na masahaba zake. Mtume sallallahu alaihi wasallam akarudi moja kwa moja Jirana, akarudi Makka mpaka Jirana, mahali zilipokusanywa zile ghanaim. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaanza utaratibu kuzigawa ngawira. Kaona wacha kugawa, ishapita siku kadhaa. Wanawazuoni wanatofautiana katika kueleza idadi ya watu waliopendelewa, waliopewa upendeleo maalum. Baadhi yao wanasema ni watu 10, akiwemo Al-Aqra ibn Habis. Mtume sallallahu alaihi wasallam alimpa ngamia 100. Anambia Aqra, njoo hapa, chukua. Akapewa ngamia 100 na wakia za dhahabu kadhaa, kufurahi sana. Kadhalika akampa Hakim bin Hizam ngamia 100, akampa Abu Sufyan bin Harb wakia 40 na ngamia 100. Safwan bin Umayya ndio yule Mtume sallallahu alaihi wasallam aliazima durui zake. Sasa baada ya pale kidogo akasilimu, akapewa ngamia 100. Kadhalika Al-Harith bin Kalda alipewa ngamia 100 na wengineo akawagea 50 50. Lakini wale viongozi wakubwa kabisa wa makabila mbalimbali aliwapa upendeleo, akawapa ngamia wengi sana, hiyo 100. Njoo mwingine ataka ziada, Rasulullah zidni. Hakim bin Hizam alitaka ziada. Ukisoma katika hadithi zile kwenye kitabu, katika vitabu vya ahkam utaona aliomba ziada kwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, nizidishie. Mtume akamzidishia. Nisitoke hapo kwa sababu muda tulionao kipindi hiki ni mfupi kidogo. Kwa hiyo hao wakina Uyaina bin Husayn ambaye ni kiongozi wa kabila la Ghatfan, Al-Aqra bin Habis ambaye ni kiongozi wa kabila la Tamim, Tamim ni watu huko Najd, Alqama ibn Ilaqa, Al-Abbas ibn Mirdas, Suhail ibn Amr, wote hao wakapewa ngamia 100 100, wengine wakapewa 50 50. Ukiambiwa ngamia 100 si kitu kidogo, wewe wapewa mbuzi tu 100, si idadi ndogo hiyo, ni idadi kubwa. Hawapa tu, hawapa tu. Sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na bado wengine wakawa wamfatafata Mtume sallallahu alaihi wasallam, na mimi sijapata. Mabedui wakawa wafanya fujo, mara wamemvuta kilemba shali lake Mtume sallallahu alaihi wasallam, wataka wapewe na wao, kama ilivyokuwa ada ya baadhi ya watu. Inafahamika kwamba wale Arab mabedui ni jufat, ni watu wasusuavu kidogo, zile tabia zao. Tena wengine mara nyingine wakimuita Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa jina lake, ya Muhammad a'tini min mali llah, nipe katika mali za Allah. Mvuta huku avuta huku Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni raufun rahim. Baadhi ya masahaba walikuwa hawapendi mambo yale kufanywa vile Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na wakati mwingine Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa anampa mtu ili asilimu tu, na yule mtu hataki ila dunia, mara anageuka kwa sababu amepewa akasilimu. Huyu Safwan bin Umayya, Mtume sallallahu alaihi wasallam alimpa, na hali ya kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam au hali ya kuwa yeye anamchukia sana Mtume sallallahu alaihi wasallam, anasema Safwan, laqad a'tani Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ma a'tani wa innahu la abghadhu an-nas ilayya. Mtume sallallahu alaihi wasallam alinipa mimi hicho alichonipa, na hali ya kuwa yeye ni katika watu ninaowachukia sana, lakini anipa tu. Fama bariha yu'tini hatta innahu la ahabbu an-nas ilayya, hakuacha kuwa aliendelea kunipa mpaka ikawa ni katika watu wanaopendeza zaidi kwangu mimi, nampenda mno kuliko watu wote, anipa tu. Sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mgao ule hikma yake haikuwadhihirikia baadhi ya Waislamu, maana kuna watu walistahiki kupewa kipaumbele kwa sababu ya kule kutangulia kwao, kwa sababu ya juhudi yao, walitakiwa wapate zaidi kuliko wengine. Lakini hiyo ndio fikra ya kawaida ya kibinadamu, lakini hawakupata hata ubavu wa mbuzi, sio ubavu, hata Kipande cha mshikaki kwenye maelfu ya ngamia. Ngamia elfu ngapi? Ha? 24,000. Hawakupata hata kinyango moja ya mshikaki, kwamba mshikaki huu una finyango tatu, mtagawana nyinyi watu watatu, pia hawakupata hiyo. Na huku wengine waondoka na ngamia 100 100. Pale alijitokeza mtu mmoja pale katika mabidui, akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, i'dil ya Muhammad, i'dil, fanya uadilifu Muhammad, bwana fanya uadilifu wewe. Yani kuna mtu alithubutu kumwelekezea maneno haya Mtume sallallahu alaihi wasallam, wewe Muhammad, mche Mola wako wewe, fanya uadilifu. Pengine alikuwa hajapewa, ndio maana akathubutu kusema maneno haya. Hadithi kwenye Sahihi al-Bukhari. Umar alikasirika, akamwambia Rasulullah, hebu niache mimi, huyu nimtandike mara moja shingo yake hapa, hana adabu huyo. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamkataza Umar kwamba asifanye hivyo, asema maadha Allah an yatahaddatha an-nas anna Muhammadan sallallahu alaihi wasallam yaqtul ashaba. Allah atuepushe na hilo, ili watu wasije wakazungumza kwamba Muhammad sasa anawaua maswahaba zake. Kaa kimya, acha tu. Jambo lile likapita. Lakini kuna baadhi ya watu kwa Kiswahili cha kule Amu wanasema walijipa, wakaiba. Mtu kaiba shala nzuri kweli, akatafuta mali kaenda akalificha. Alghila inaitwa hiyo, alghulul. Alghulul, ghulul ni wewe wapewa dhamana katika mali ya umma, bwana wewe simamia mambo hapa msikitini, vimeletwa vitu vya msikiti, kuna sasa hii mbona nzuri sana hii, ngoja nichukue nipeleke nyumbani. Ghulul, wama yaghlul yati bima ghalla yawm alqiyama, yule atakayefanya khiana katika mali ya umma atakuja nacho kitu hicho siku ya kiyama. Na ndio maana kuna watu watakuja siku ya kiyama migongoni wamebeba makondoo yaliyo kabeba jikondoo, anakuja nalo siku ya kiyama, aliliiba kule kwenye sadaka, kondoo wa zakatul fitr wa zakatu wa nini wa udhiya, kamuiba, atakuja naye siku ya kiyama. Huoni aibu hiyo, fedheha? Sikwambii mambo mengine mengi katika mambo ya umma ambayo wewe unaona kwamba hii kwani atajua nani, kwani watu wajua kama nimepewa, ukachukua kile kitu. Sasa kuna mtu katika watu alikuwa ni maula wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuna kitu alikichukua akakificha katika ghanaim. Alipofariki Mtume sallallahu alaihi wasallam, baada ya watu kumtajataja akasema huwa finnar, huyo atakuwa motoni huyo. Wakaanza kupekua mizigo yake, fafatashu fi mataihi, wakatafuta katika mizigo yake, fawajadu abaa, wakakuta kizibao chakavu chakavu au kiguo kichakavu hivi, qad ghallaha, kwa sababu hiyo kitamuingiza motoni. Hakuna mafunzo hapo katika maisha yetu sisi. Basi haya yalitokea katika wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hivi vita vya Hunain. Sasa katika maneno, kuna mtu akaanzisha maneno kwa Ansar. Wale Ansar ndio mambo yaliposhtadi waliitwa pale. Abbas alipoita aliita Ansar. Tena baadhi ya riwaya alikuwa akisema ya ahla surati al-Baqara, ya ahla surati al-Baqara, wakaitwa Ansari kwa jina, enyi watu wa surati al-Baqara, kwa sababu Ansari wanajifakharisha nayo sana sura hii, kwa kuwa yote ilishuka Madina na wenyewe walikuwa wakiipenda sura hii sana. Kwa hiyo wakaitwa ya ahla surati al-Baqara. Baadhi ya riwaya, mambo ya tarikhi hapa. Ya ahla al-Khazraj, wakaitwa kwa majina mbalimbali, ya ahla al-Ansar. Sawa, wakaitika wakarudi kwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam na kiongozi wao Saad bin Ubada. Kwenye mgao hawakupata kitu. Sasa kuna vijineno vikaingia pale, mpaka wakawa wanasema naona Muhammad kashakutana na jamaa zake, sasa huyu atatuacha sisi. Na maneno haya yalianza tangu fathu Makka, ilipofunguliwa Makka tu, kuna watu wakaenda kwa Mtume, Rasulullah, inaonekana utarudi Makka, utatuacha tu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema hapana, mimi niko pamoja na nyinyi.
Ulipotokea mgao huu, ikaja sura hiyo pia kwamba huyu amekutana na jamaa zake, kashakutana na ndugu zake na Abu kina Safwan bin Umayya, kina Abu Sufyan bin Harbi na watu mbalimbali amekutana nao. Sasa huyu anakumbuka mambo yake ya zamani na ndugu zake, huyu atatuacha huyu. Angalia mgao ulipokwenda, shetani akatia kitu pale. Baadhi yao wakasema idha ishtaddat au idha ishtaddat al-umur nud'a, jambo linapokuwa limekaza sisi twaitwa, yani idha kanat ash-shidda fanahnu nud'a wa tu'ta al-ghanaim ghayruna au ghayrana, wa tu'ta al-ghanaim ghayrana. Anasema baadhi yao wakasema mambo yakiwa magumu kwatakiwa pesa, sasa ndio twaitwa sisi, ndugu zetu, jua mtaitwa ndugu zetu, sawa. Mambo yanapokuwa magumu, kwa maana kuna hofu, kunahitaji kujitolea kwa hali na mali, fanuda, sisi ndio tunaitwa. Lakini zikipatikana ngawira, wanaitwa watu wengine. Anasema idha kanat ash-shiddatu fanuda, ikipatikana ugumu na shida ndio twaitwa sisi. Watu'ta alghanaimu ghayrana, lakini ghanima wanapewa wengine, sisi hatupewi. Mnaona? Alafu wale ndugu zake Makuraishi na hivi, pakatengenezwa mazingira hayo kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Habari zile zikatambaa kichini chini mpaka zikamfikia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kwamba Ansar alikwenda Saad bin Muadhi pale kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, akalieleza jambo la Ansari kwamba Ansari hawakuridhika na hali hii na mgao huu haukuwaridhisha. Hiyo tuiacha kwanza. Wakati mgao ushapita, zimepita siku kadhaa, watu wa kabila la Hawazin wamekuja muslimin, maana walitawanyika wale, kuna waliotekwa pale, wengine wakakimbia wakaenda Autas, wengine wakaingia za Taif. Taif imeshindikana kufunguliwa. Sasa ikasikika Mtume alitoa muda sallallahu alaihi wasallam, zile siku 40 alizokaa Taif akaongeza na masiku kadhaa, ghanima hazijagaiwa, wanaosubiri pengine watu Hawazin watakuja taibina muslimin, lakini halikutokea, akagawa. Baada ya fatra, si muda mrefu, wakaja wale watu kwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama taibin, hali ya kuwa ni wenye kutubu na hali ya kuwa ni wenye kusilimu, wamekuwa Waislamu. Wakamwomba, ya Rasulullah, sasa sisi tumesilimu, naomba kama inawezekana turudishiwe mali zetu, wake zetu na watoto wetu. Walimtuma mtu mmoja akiitwa Zuhair bin Suraj, nenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambie maneno haya. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, vitu vyangu nilivyo navyo mwaviona, mimi nishagawa mali iliyobakia khumsi nilionayo mimi na Banu Hashim na wengine mnaiona mali hii, lakini naomba mniambie ukweli, kwa sababu fa inna ahabba alhadithi ilayya asdaquhu, maneno yaliyokuwa mazuri zaidi kwangu mimi yanayopendeza ni yale ya ukweli. Fa abnaukum wa nisaukum ahabbu ilaykum am amwalukum, watoto wenu na wake zenu ndio mnaowapenda zaidi au mali zenu? Yani tuwarudishie mali au familia zenu? Wale jamaa wa Hawazin wakamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ma kunna na'dilu bil ahsabi shay'a, sisi bwana, kwa kuchunga ile heshima yetu na hasabu yetu hatuwezi kufananisha na kitu chochote. Tunachotaka sisi ni wake zetu na watoto wetu warudishwe. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia, nyinyi njooni, tukishaswali swala alfajiri, tukiswali swala alfajiri tu Faqumu waqulu, awafundisha maneno, simameni na mseme, inna nastashfi'u bi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam ila almu'minin wa nastashfi'u bilmu'minina ila rasulillahi sallallahu alaihi wasallam an yarudda au an yuradda ilaina sabyuna. Tukiswali alfajiri tunyisimameni pale msikitini, jamani, sisi tunaomba Mtume sallallahu alaihi wasallam atuombee kwa Waislamu, na tunawaomba Waislamu wakubali uombezi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba mturudishie mateka wetu, wake zetu na watoto wetu. Inna nastashfi'u bi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam ila almu'minin wa nastashfi'u bilmu'minina ila rasulillahi sallallahu alaihi wasallam an yuradda ilaina sabiyuna. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwafundisha maneno haya kusema, na wao wakayasema. Baada ya swala alfajiri tu wakasema hivyo. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawajibu akasema, amma ma kana li wa li bani Abdul Muttalib fahuwa lakum, mali zote zilizokuwa ni zangu mimi ambazo tumezichukua katika ngawira au katika sabaya za vita vya Hunain, mali zote na zile mali za familia yangu ya Abdul Muttalib tulizokuwa nazo sisi tumewarudishia nyinyi. Wasaasalu lakumun nasa, na nitaomba kwa ajili yenu, nitawaomba watu kwa ajili yenu nyinyi kwamba wawape mali zenu. Faqama almuhajiruna wal ansar, wakasimama muhajiruna na ansar, wakawaambia watu, fama kana lana fahuwa lirasulillahi sallallahu alaihi wasallam, vile vyote vilivyokuwa kwetu na sisi basi tumsalimishia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akasimama Al-Aqra bin Habis akasema, ama ana wa Banu Tamim fala, mimi na Banu Tamim hapana, tulivyopewa ndio hivyo hivyo, havirudi. Aliposimama yule, mara akasimama tena Uyaina bin Hisn al-Fazari akasema, ama ana wa Banu Fazara fala, ama mimi pia na Banu Fazara vile vitu vyetu vilivyopewa hivyo tuvitoi sisi. Anazungumza kwa niaba ya kabila lake. Akasimama Al-Abbas bin Mirdas akasema, amma ana wa Banu Sulaim fala. Abbas bin Mirdas na mimi pia na vile walivyopewa Banu Sulaim hapana. Banu Sulaim wakasema hapana, ma kana lana fahuwa li rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, vile vilivyokuwa vyetu vitakuwa vya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Al-Abbas bin Mirdas akasema, wallahi mmenidhalilisha, mmenidhalilisha mimi, wahantumuni, mmenitia unyonge. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, inna haulai alqaum qad ja'u muslimin, hawa jamaa Hawazi, Thaqif na makabila mengine wamekuja hali ya kuwa Waislamu. Waqad kuntu stanaitu sabyahum, mimi nilitoa muda katika kugawa mateka yao, lakini nimewaelezea kwamba tushagawa, mchague kitu kimoja, mali au familia zenu. Wao hawakufadhilisha juu ya familia zao kitu chochote. Basi yoyote ambaye atakuwa na kitu katika familia zao, katika wake na watoto, atakayeridhika, nafsi yake ikaridhika, asema hivi, fatabat nafsuhu, nafsi yake ikaridhika kabisa, bi an yarudda dhalika au bi an yaruddahu fasabiluhu dhalika, kwamba atarudisha, basi ruksa, njia, nafasi hiyo anayo. Lakini anayependa kuendelea nao, basi mimi sina cha kumwambia, isipokuwa tutawagaia katika mali nyingine itakayokuja. Akasema hivi Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mara Mtume sallallahu alayhi wasallam akamzungumzia Malik bin Auf, yule kiongozi yule, Akamwambia, mwambieni akija mimi nitampa ahli zake na mali yake, nitamrudishia kadha na kadha. Malik bin Auf aliposikia zile habari akaja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, aliambia akhbiruhu, peni habari, in atani musliman, akija kwangu hali ya kuwa ni Muislamu, radadtu ilayhi ahlahu wa malahu, nitamrudishia ahli zake na mali zake, tena bali nitampa na mi'atan min al-ibil, ngamia 100 nitampa. Zilipomfikia habari hizo, Malik akachomoka kule kwa Banu Thaqif, kwa Thaqif akakimbia mpaka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akasilimu na Uislamu wake ukawa mzuri. Alisilimu Malik bin Auf, sije mkamtukana au jamaa alikuwa mtu mbaya kabisa kadha kadha, mkamtaja kwa ubaya. Sahaba huyo, lakini mwanzo jambo lake lilikuwa hivyo. Alisilimu Malik bin Auf ni Nadhiri. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamrudishia kile kitu chake na akapewa ngamia 100, akamsifu sana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Akaimba na mashairi hasa ya kumsifu Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kwenye vitabu vya Siyar kina Ibn Hisham Al-Maafiri wametaja haya. Kwa hiyo watu walipata ghanima, lakini pia zile ghanaim katika upande wa sabi walimateka wanawake na masuria, asilimia kubwa hawakubaki nao, walirudi kwenye kabila la Hawazin, wakabaki na baadhi ya mali walizozipata, na hii ni halali kwao, na mgao ule umeelezwa ndani ya Qur'ani, wakapata haki yao. Sasa jambo likabaki kwa Ansar, maneno yalishaingia na kwamba Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama amefanya upendeleo kwa jamaa zake, amewapa katika mali na wao hawakupata kitu. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama aliletewa habari hizi na Saad bin Ubada ambaye ni kiongozi au ni mkubwa katika kabila la Ansar. Akamwambia, ya Rasulullah, inna hadha alhayy min al-ansar qad wajadu alayka fi anfusihim. Hawa Ansari hawa, hili kabila la Ansar limepata kitu katika nafsi, limechukia, limeghadhibika, limeingiliwa na kitu katika nafsi zao. Lima sana'ta fi hadha alfai alladhi qasamta fi qaumik. Alimwambia wazi kabisa, wamechukia kwa sababu ya kitendo ulichokifanya katika ugawaji wa hii fai, hizi ngawira ambazo umezigawa kwa jamaa zako. Wao wanachoangalia kwamba watu walitazama kwa sababu ya ujamaa tu, watu wafanya ujamaa tu, kupendelea, hawaangalia ndugu zake, walitazama hilo. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuuliza Saadi swali la moja kwa moja, fa aina anta min dhalika ya Saad, wewe naye uko upande gani wewe Saad? Watu walikuwa wana wawazi na Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na uwazi. Na wewe wasemaje? Kwani jamaa zako wasema hivyo kwamba kuna upendeleo katika ugawaji, wao hawakupata, wewe umewaangalia jamaa zako na wamekasirika. Haya wewe. Saad ibn Ubada akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, ma ana illa min qaumi, mimi sikuwa pamoja, niko katika jamaa zangu, yani mimi msimamo wangu ndio ule ule pia, naona mambo hayakwenda kama inavyotakiwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia fajma au faajmi fi qaumik min fi hadhihi alhadira, kusanya jamaa zako katika eneo hili hapa hili. Katika baadhi ya riwaya akamwambia wala yadkhul alaina illa rajul min al-ansar, asiingie mtu yote isipokuwa katika ansar tu. Waite watu wako waje katika eneo hili hapa, asije mtu yote isipokuwa ansari tu, yani watu kutoka Madina au sina Khazraj waje hapa. Mtume sallallahu alaihi wasallam, Saad bin Muadh akatoka akawakusanya Ansar, wakaja baadhi ya watu katika Muhajirin. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaruhusu wakaingia watu wachache. Walipokuja wengine akawazuia, hapana, nyinyi msiingie. Walipokusanyika katika eneo lile, Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kama kawaida yake anapozungumza na watu akamhimidi Allah, akamsifu, kisha akawaambia wale Ansar, ya ma'shara al-ansar, maqalatun balaghatni ankum, enyi Ansar, kongamano la Ansar, kundi la Ansar, Kuna maneno yamenifikia mimi kutoka kwenu, wajidatun wajadtumuha alayya fi anfusikum, na kuna chuki ambayo nyinyi imewaingia, mmenichukia mimi, chuki hii imeingia katika nafsi zenu. Alam atikum dhullalan fahadakumullah, alam atikum dhullalan fahadakumullah. Baadhi ya alfadhi zimekuja hivi, nyingine bi fahadakumullahu bi. Hivi kwani mimi sikuwajilia nyinyi hali ya kuwa nyinyi mmepotea, Allah akawaongoza kwa sababu yangu? Si mlikuwa katika upotevu nyinyi? Wa kuntum ala shafa hufratin minan nar fa anqadhakum minha, si ndio nyinyi? Mtume sallallahu alayhi wasallam anawaambia Ansar, wa'alatan fa aghnakum Allah, kwani mimi sikuwajia nyinyi mkiwa ni mafakiri, Allah akawatajirisha. Wa a'daan fa'alafa Allah baina qulubikum, na sikuwajia nyinyi mkiwa ni maadui. Idh kuntum a'daan fa'alafa baina qulubikum fa asbahtum bi ni'matihi ikhwana, si ndio nyinyi mlikuwa maadui mnapigana biauhani alasbab biatfahi alasbab, sababu duni kabisa, mwingie kwenye vita, mauana, malizana kabisa. Lakini nilipokuja mimi, Allah subhanahu wa ta'ala akaunganisha baina ya nyoyo zenu. Haikuwa hivyo? Ala tujibuni ya ma'shara al-ansar, kwa nini hamjibu? Jibuni enyi ansar. Ansar wakasema, bimadha nujibuka ya Rasulullah, wallahu au walillahi walirasulihi almannu walfadl. Tukujibu nini ya Rasulullah? Na kati masimbulizi yote na neema zote ni za Allah na mtume wake. Sisi tuna lini? Na ushaeleza wewe. Maana hayo uliyosema ya kweli na fadhila iko kwa Allah. Sisi tutaeleza kitu gani? Mtume sallallahu alaihi wasallam alipomaliza akawakumbusha na wao, au akawaambia wao kwamba na mimi sisisahau ihsani zenu kwangu. Akawakumbushia yeye sasa, akawaambia, ama wallahi law shi'tum laqultum wala sadaqtum wala saddiqtum, na hapa kwa Allah, lau na nyinyi mngelitaka basi mngesema na mngekuwa mmesema kweli na mngesadikishwa. Law qultum ataitana mukadhaban fasaddaqnak, lau nyinyi nanyi mngesema hata wewe Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hata wewe ulitujia hali ya kuwa umekadhibishwa huko kwenu, umekataliwa, sisi tukakusadikisha. Makhdhulan, umenyimwa nusra, umekuja kwetu hali ya kuwa umenyimwa nusra, fanasarnak, sisi tukakunusuru ya Muhammad ya Rasulullah. Jamaa zako wameshindwa kukunusuru, watu wengine wote wameshindwa kukunusuru, sisi tumekunusuru. Wa taridan faawainak, na umetujia sisi hali ya kuwa umefukuzwa, wewe umefukuzwa kwenu, faawainak, sisi tukakuhifadhi. Wa ailan faasainak, na umetujia wewe hali ya kuwa ni fakiri, sisi tukakuliwaza wewe. Law qultum hadha la sadaqtum wa saddiqtum, lau mngeliyasema haya mngesema kweli na mngesadikishwa, kwa sababu watu wanajua historia hiyo. Aujadtum ya ma'shara al-ansari fi anfusikum, hivi mmeghadhibika nyinyi Ansar, mmenighadhibikia mimi kwenye nafsi zenu mkanichukia kwa sababu ya dunia. Ataallaf biha qauman liyuslimu, dunia ambayo mimi nimeitumia ili kuwazoesha watu na kuwaunganisha watu ili waslimu. Wawakaltukum ila islamikum, na nikawaegemezea nyinyi kwenye Uislamu wenu. Mimi nimeona nitumie hizi mali niwape hawa, pengine wataslimu, na mimi nikaegemea au nikawaegemezea nyinyi Uislamu wenu, nikajua hawa hawana neno Uislamu, wanajua hawana neno hawa, hawataki haya mambo ya kidunia. Mimi kumpa Safwan bin Umayya, mtu alikuwa akinitukana, ngamia 100 ili atengeneze Uislamu wake. Hili ni jambo kubwa sana. Mimi najua wewe fulani Saad bin Muadh na wengine, nyinyi hamna shida na vitu kama hivi, tayari imani zenu ziko sawa sawa. Kwa nimetumia hii mali kwa hikma hiyo.
Kwa lengo la kuwavuta hawa au kwa lengo la kupunguza uadui wao. Kwa nimewapa watu mali ili wasilimu, na mimi nikaegemezea kwenye Uislamu wenu. Ala tardawna ya ma'shara al-ansar an yadhhaba an-nasu bish-sha'i wal-ba'ir bish-shati wal-ba'ir wa tarji'u bi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam ila rihalikum. Hivi nyinyi Ansar hamridhiki kuwa watu watarudi kwenye miji yao wakiwa wana mbuzi, wana ngamia, wana kadha, watarudi nao, na nyinyi muwe mwarudi na Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye mji wenu. Nyinyi mtaka kurudi na mbuzi na kondoo na ng'ombe na ngamia kwenye miji yenu, au mrudi na Mtume sallallahu alaihi wasallam? Sasa wenzao watachukua mbuzi, kondoo, ngamia, ambao hao watawaingiza kwenye Uislamu biidhnillah, lakini nyinyi mwarudi kwenye mji wenu na Mtume wa Allah sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Fawalladhi nafsu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam biyadihi laula alhijratu lakuntu imra'an min al-ansar. Maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam anawaambia Ansar, na apa kwa yule ambaye nafsi ya Muhammad iko katika mkono wake, lau kama sio hijra, kuwa mimi ni katika wahamiaji, basi ningekuwa ni mtu katika Ansar. Lakuntu imra'an min al-ansar. Law salaka an-nasu shi'ban wa salaka al-ansaru shi'ban lasalaktu shi'ba al-ansar. Hapa tulipo, lau kama watu watashika njia hii katika njia za majabalini, Ansari wakashika njia hii nyingine, basi mimi ningewafuata Ansari, ndio wenzangu. Allahumma arhamil ansar wa abnaa al-ansar. Katika baadhi ya riwaya imekuja mpaka wa abnaa abnai al-ansar. Ewe Allah, warehemu Ansar na watoto wa Ansar, wa abnaa abnai al-ansar, na wajukuu wa Ansar, yani vizazi vyote wao, kizazi kinachofuata na kizazi kingine kinachofuata, warehemu ya Allah. Fabaka al-ansaru au fabaka al-qawm hatta akhdalu lihahum min al-bukaa, watu wakalia pale kweli kweli mpaka wakazitosa ndevu zao kwa sababu ya kulia. Wameguswa, wamekumbushwa kitu kikubwa kabisa. Wao dhana zao zimekuwa tofauti. Huyu alikuwa ni mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam, kaif bighairi, yani wanamdhania baadhi yao mtume sallallahu alaihi wasallam kwa dhana hizo kwamba akakutana na jamaa zake, kwamba kaona hivi, kaona kile. Sheitani aliingiza dhana hizi zikawaingia na wakasarih kwamba wao wamepata kitu katika chuki dhidi ya mtume sallallahu alaihi wasallam kwa sababu ya aradhul hayati dunia. Na sheitani huwa hupita kwenye milango hiyo, anawaangamiza watu na kuwachonganisha watu kwenye kula, kwenye dunia. Sheitani ni katika tabia zake. Kwa hiyo watu wakalia pale kwa sababu walikumbushwa katika mahali muhimu sana, wakarudi katika uongofu wao, wakasema radhina bi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam qisman wa hadha, sisi tumemridhia mtume sallallahu alaihi wasallam kwa mgawanyo, kadhalika katika fungu lake aliloligawa. Kisha mtume sallallahu alaihi wasallam akaondoka pale na wao wakatawanyika. Haya ameeleza Imam Ahmad rahimahullahu ta'ala katika musnad yake kupitia hadithi ya Abi Humaid Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu ta'ala anhu wa ardah. Lakini kidogo baada ya ule ushindi mkubwa walioupata wa vita vya Hunain na kabla yake fathu Makka, furaha iliyopatikana ikabukubikwa na kitu kidogo katika jaula ile shauti ya kwanza katika vita vya Hunain na kushindwa, lakini ikaja ikaondolewa na ushindi mkubwa. Kidogo furaha ile itoweke kwa sababu ya kitu kidogo tu katika mlango wa dunia na vijineno neno. Sasa katika matukio kama haya na baadhi ya maelezo mengine nimeacha kwa sababu jambo lina ufafanuzi mrefu, yani ilikuwa kama tueleze kila kilichojiri na matukio na minasaba ya maneno, ahadithi na ahkamu zilizojiri hapa. Basi kwa ule uelewa wangu tungetuzungumza siku mbili au siku tatu juu ya tukio la Hunain. Lakini kutoka muda tulipoanza mpaka sasa, hiki kiwango cha maelezo tulichokifanya tulichokileta kitatosheleza sisi kutufikisha katika lengo la kuweza Kutambua au kupata darsa na mazingatio kwenye tukio hili. Lakini miongoni mwa mambo makubwa tunayojifunza katika matukio haya, kunaangalia muda. Allahu musta'an. Mimi nilikuwa nataka nikifika wakati wa adhana tu nisimame. Haya, sitaki kurefusha sana, lakini katika mambo makubwa kabisa ukiangalia katika risala ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ni hirsi yake katika tauhid. Hirsi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam juu ya tauhid na kuwaepusha watu na ashirk. Ukilitazama hili utaona katika sehemu mbalimbali katika matukio ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuanzia kufunguliwa Makka na watu kuingia katika Kaaba, na namna jambo la kwanza au katika mambo ya mwanzo aliyofanya Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kasru al-asnam, na huku akisema jaa al-haqu wa zahaqa al-batil inna al-batila kana zahuqa. Akaitaharisha nyumba ya Allah subhanahu wa ta'ala na uchafu wa shirki na ibadati al-asnam. Lakini pia Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama wakati akielekea Hunain na watu walipopita katika as-sidra allati yuqalu laha dhatu anwat, kwenye ule mkunazi unaitwa dhatu anwat, faqala ba'd almu'allafat qulubuhum au maslamatu al-fath ma qalu, waliposema ile maneno wale jamaa ya kwamba ya Rasulullah ij'al lana dhata anwat kama lahum dhatu anwat, Mtume sallallahu alaihi wasallam pale pale akawarudisha watu katika usawa, akasema Allahu akbar walladhi nafsu Muhammadin biyadihi laqad qultum kama qala qaum Musa li Musa ij'al lana ilahan kama lahum aliha. Ukiangalia maneno haya na ya huku utaona yako tofauti, kwa sababu hawa wanamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam tuwekee na sisi mti wa kutundikia silaha zetu ili tutabaruku nao. Hawa wanasema sisi tufanyie Mungu muabudiwa, kuonyesha kwamba kitendo hiki na hiki ni sawa. Hapapatwi watu hawatafuti baraka ila katika lile ambalo limejaliwa kuwa ni baraka, ni lenye baraka, tena kwa njia ya kisheria. Utapata wewe baraka ya msikiti kwa kufanya ibada ndani yake. Umekaa itikafu, umeswali swala za sunna na faradhi, umefanya adhkar, umefanya ibada mbalimbali zinazokubalika. Lakini watu hatuwezi kupata baraka kwa msikiti kwa kugaragara. Kuja msikitini waje wagaragara nini? Taka baraka ya msikitini kwa sababu watu hapa hufanya ibada. Au ukajifuta kwa kuta za msikiti. Si njia ambayo amefundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo kitendo kile ambacho walikuwa watakifanywe wafanyiwe na wao kinafanana na wale waliosema ij'al lana ilahan kama lahum aliha. Mtume sallallahu alaihi wasallam akafuta ile fikra ya kishirikina kwa haraka kabisa, akaweka mambo sawa. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni haris, ana hirsi katika masala ya tauhid. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam pia alikuwa na hirsi katika da'wa na watu wafanye ikbali katika dini, na alikuwa hapendi kutanguliza mambo yanayomhusu yeye binafsi, hata kama kakasirishwa. Watu waliomtukana, watu waliomsema vibaya, bila ya shaka kumsema vibaya na kumtukana Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kufuru. Yani wewe ukimtukana Mtume sallallahu alaihi wasallam leo sasa hivi si Muislamu, umeshatoka kwenye Uislamu, ima kwa risala aliyokuja nayo au kwa shakhsia yake sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wakufuru. Na wanawazuoni wameafikiana juu ya kwamba shatimu rasuli sallallahu alaihi wasallam yuqtal haddan wa ta'ziran, kwamba atakayemtukana Mtume sallallahu alaihi wasallam atakiwa auawe kwa kupigwa haddi na ta'zir. Wakakhtalifiana, je, akitubu? Kauli iliyo na nguvu, hata akitubu lazima upanga upite juu ya shingo yake. Wa amruhu ila Allah. Soma kitabu As-Sarim al-Maslul ya Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah. Lakini pamoja na hayo yote, watu wa jahilia wakina Abu Sufyan ibn al-Harith na wengineo walikuwa wakimtungia mashairi Mtume sallallahu alayhi wasallam kumtukana. Walipokuja hala kaunihim muslimin, Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa mpole kwao na akaukubali Uislamu wao, na akapupia wengine Waliokuwa wamesimamisha uadui mkubwa dhidi yake, akawakubalia Uislamu wao na akawapa katika mali kitu kikubwa kabisa ambacho hakina mfano. Hili linatufundisha namna walinganizi wanavyotakiwa kuwa na vifua vipana katika jambo la ulinganizi wao na kuwa na subra kama tulivyofundishwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kadhalika, katika mambo muhimu kabisa tunayojifunza katika tukio hili, kwa sababu ndio maisha ya dawa tunayoishi nayo, dini haitanusuriwa kwa sababu ya watu wengi, kwamba tuko wengi, wajua sasa tuko wengi tutashinda. La, dini haitanusuriwa kwa sababu ya kamia. Haiangaliwi kam, inaangaliwa kaif. Haiangaliwi mko wangapi, inaangaliwa mkoje. Nyinyi mkoje kwenye dini ya Allah subhanahu wa ta'ala? Mko sawa sawa? Basi nusura ya Allah subhanahu wa ta'ala iko kwa watu walio sawa sawa, haiko kwa watu wengi, kwamba tuko wengi sisi. Ni kama yale maneno ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama aliposema walakinnakum kathir, asema wa antum yawmaidhin kathir walakinnakum ghutha ka ghuthai as-sayl. Na hapa tumeona katika aya laqad nasarakumullahu fi mawatin kathiratin wa yawma hunain idh a'jabatkum kathratukum falam tughni ankum shay'a wa dhaqat alaykum al-ardu bima rahabat thumma wallaytum mudbirin. Lakini kwenye Badri kule mlikuwa wachache, wale makufari walikuja adhaaf, lakini walaqad nasarakumullahu bibadrin wa antum adhilla wa kam min fi'atin qalilatin ghalabat fi'atan kathiratan biidhnillah. Kwa hiyo tunapofanya jambo la dini tusije tukaghuriwa na wingi wetu kwamba sisi tuko wengi. Ule wingi peke yake hautoshelezi. Tukasema mashaallah, sasa hivi da'wa imekuwa watu wengi. Watu wengi hao wakoje? Wameelewa da'wa? Wako katika misingi yake? Wako katika miko yake na taratibu zake, au wingi tu? Kwa hiyo tusijisifu kwa wingi wetu. Siku zote tupupie katika kusaidiana kwenye kutengeneza nafsi zetu, nyoyo zetu, tabia zetu, mwenendo wetu, masariki zetu, na taawuni baina yetu katika kuyatengeneza hayo ni jambo muhimu sana. Kwa hiyo miongoni mwa mafunzo makubwa tunayoyapata ni kwamba sisi tusighurike na wingi wetu. Wingi hausaidii chochote kama hatuko sawasawa upande wa Allah subhanahu wa ta'ala. Naendelea tena. Mingine nimesema tutafanya kama mabadilishano ya mawazo. Mingine mtanisaidia nyinyi katika yale ambayo mmeyasikia katika maelezo. Laiti ingekuwa muda huko wa kutosha namna ningekupa nafasi ya kutosha kabisa ya kuchangia na nyinyi katika yale ambayo nyinyi mmeyaona katika mafunzo ya tukio hili. Lakini muda hautatosha, nitatokea dakika 17 hivi kwa ajili ya jambo hilo insha Allah. Katika mambo muhimu tunayojifunza katika jambo hili au katika matukio haya, kitu cha kwanza ni asabr. Jambo lolote unapoliazimia kulifanya, maadamu ni jambo zuri la kheri, basi ni lazima uwe na uvumilivu katika kulifanya. Hakuna jambo jepesi kwamba hili si rahisi tu. Katika dini kuna mambo mengine ni mazito, yahitaji as-sabr. Ukifanya sabr, nasru ya Allah subhanahu wa ta'ala nayo inakuja. Fa-nasru halifukum, lakini bisabr. Lazima watu wavumilie katika matatizo. Na Allah subhanahu wa ta'ala huwa hajatoa fursa ya watu kuchagua kwamba mimi nipewe mtihani huu. Hakuna nafasi hiyo. Mitihani ili uwe mtihani, wapewe mtihani wote ujaribiwe. Sasa utasubiri. Kwa hiyo ukiliangalia tukio hili kutoka mwanzo mpaka mwisho, kila mahali utakuta sabr ina mchango mkubwa. Hebu angalie kule kuthibiti kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Laiti yeye angelikuwa ndio wa kwanza kukimbia, angebaki mtu.
Pale pangebaki mtu katika uwanja, natafuta mtu mwenyewe hayupo. Kenda wapi? Kumbe kakimbia, kajificha nyuma majabali kwa watu wamuone, kauliwa au vipi? Yuko wapi? Watu wote watafuta, hauonekani. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam alisubiri, akavumilia, akasimama barabara, kisha yeye akawaita watu. Kwa hiyo katika moja ya mambo muhimu sabr, lakini kuonyesha mfano katika kusonga mbele katika jambo la dini, hasa unapokuwa kiongozi, usirudi nyuma. Kufa wewe, watu wengine wakuige. Simama sawa sawa katika jambo lako, usirudi nyuma katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Songa mbele kwa hali yoyote ile, shida, khaufu, wallahu ma'ak. Thumma anzala Allahu sakinatahu ala rasulihi wa ala almu'minin. Katika faida, labda nimalize, maana naona dakika zimebakia 3 kufika saa 2. Naam, sawa. Ikifika saa 2 pataadhiniwa baada ya dakika 2, na hapo baadaye nitatoa nafasi sasa. Shaitan kwa kuwa ni haris katika tafriki jam'i almuslimin, hutengeneza dhununi na auhamu na watu kudhaniana visivyo. Hebu tasawar masahaba na nafasi walionayo tangu wako Makka, baadhi yao ikapatikana hijra, wakahama kwenda Madina, na kuna watu wakasilimu tangu Hudaibia mpaka imekuja Fathu Makka, kuna watu wapo pale washajifunza kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam mambo mengi sana. Waislamu muhajirun sitaki kuwataja labda katika upande huu, lakini kabla ya hijra kulikuwa na watu katika Ansar walisilimu, bali kuna watu walisilimu mwanzo kabisa katika Bai'atul Aqaba, na baada ya hapo na baada ya hapo, na Mtume sallallahu alaihi wasallam alipowatuma Ibn Ummi Maktum na Mus'ab bin Umair, Madina yote iliingia kwenye Uislamu kwa Qur'an, yuko katika Uislamu. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam akafanya hijra akaenda kwao, wakaishi naye, wakamfahamu Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakamfahamu vizuri na tabia zake na mwenendo wake, na kwamba yeye hafanyi kitu kwa rai yake, wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha, na yeye ni mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini angalia shetani alivyoingia kwao katika ugawaji wa mali, zikaja sura ya kwamba amekutana na ndugu zake, jamaa zake, mbona fulani kapewa hiki, mbona sisi hatukupewa? Hebu niambie, lau kama ingekuwa ni mwingine asiyekuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na hao watu ni wengine wasiokuwa Ansar, pangetokea nini hapo? Pangetokea vita kubwa sana. Yaani tujalie mathalan ni sisi sasa, umekuja mgao hapa, kuna watu nawajua mathalan tumekwenda nao huku, tumetoka huku dawa, huko mbele mbele kabisa, alafu kuna wengine wamekuja juzi, labda wamekuja juzi watu wa Pongwe mathalan, watu wapi wapi hao, lakini pengine wako hapa Moshi au wako wapi, tukiwa mpa huyo, hii ngapi, hii elfu ile laki moja mpe huyo, huyu alipita hapa namwangalia tu, huyu mpe huyu, huyu mpe huyu, alafu wewe umetoka Kapa. Hiyo vita nitaiweza? Hiyo vita tutaiweza? Haiwezekani. Ni fitna kubwa, fitna kubwa isiyowezekana. Kwa nini? Kwa sababu ya mali. Sasa sheitani huwa uitumia fursa. Muangalie Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini akaja akawabainishia, akawaeleza kwamba mimi siko huko huko mnapofikiria nyinyi. Ili maana ukikaa wafikiria ilikuwaje watu kama hawa wakafikiria hivyo kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam? Kwa nini wasio wanafiki? Yani wanafiki ndio wao wafikirie hivyo. Inakuwaje watu kama kina Saad bin Muadh wafikirie maneno kama ni Saad bin Ubada, Saad bin Ubada? Kwa nini yeye awe sema mimi niko na jamaa zangu? Kuonyesha sheitani ana dauru kubwa sana katika kuwachochea watu, hasa linapokuja suala la mali. Msipokuwa makini katika mlango huo, wallahi mtavurugana na dini ya Allah subhanahu wa ta'ala itachanguka, na hakuna atakayepata hasara isipokuwa nyinyi. Dini itabaki pale pale, watakuja watu wengine kuinusuru, lakini hasara itakuwa kwenu kwa vitu vidogo katika ardhi dunia. Ili tukio hili lina zaidi ya faida hata 40. Mimi nitaja ngapi? Hii ngapi sasa? 7.
Sio nne? Eh? Wewe umeandika saba. Allahu akbar. Haya. Sasa nasikiliza kutoka upande kwenu, upande wenu. Mwadhini aadhini, alafu tusikilize kutoka kwenu. Je, mmenielewa? Kuna vitu nimeviacha makusudi kwamba katika zile fawaidi ziko wazi wazi, sikuzitaja. Nataka niwasikilize nyinyi, mmenielewa? Wallahu ta'ala a'lam. Barakallahu fikum.